Ta'ala, Allah ambaye ametuhuisha baada ya kifo na tutarejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea kukumbushana darasa letu ya siku, bado tuko katika babu min adabi dua, katika mlango wa adabu ya ombi au kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wardah, anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, rahma na amani ziwe juu yake, amesema idha daa ahadukum fala yaqul, mmoja wenu akiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asiseme Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe Mwenyezi Mungu unisamehe ukitaka, warzuqni in shi'ta, uniruzuku ukitaka, waliyazim almas'ala, yani dua hiyo awe katika azmu almas'ala, ay liyajzima fi talabihi wa yatayaqana alijaba, afanye mzuri katika dua yake, ombi lake, katika talab yake ambayo anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akiomba ayakinishe Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuitikia, atajibu dua lake. Sababu innahu yaf'alu ma yasha, Allah Subhanahu wa Ta'ala hufanya atakalo, hakuna la kuamrisha, la mukriha lahu, hakuna kulazimisha au kumamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kumuomba masala kama hiyo, muttafaqun alayhi. Yani ewe Mwenyezi Mungu ukitaka unisamehe, yani inamaanisha nini? Na kama hutaki pia usinisamehe, la, bali unasema Allahumma ighfirli warhamni, Allahumma rzuqni, ewe Mwenyezi Mungu unisamehe, ewe Mwenyezi Mungu uniruzuku, unihurumie. Hivyo ndio talab ambayo utengeze mzuri. Kadhalika ombi vile ambaye hata walillahi almathalu al'a, binadamu ndio kama wewe, ndio hata ukimuomba kwa njia isiyofaa ndio anakuregesha, ana reject ombi lako. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima uwe na adabu ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya hizo ahadith, istihbabu khafdi sauti fi dua ma fihi min at-tadallul wal khushu'i lillah, yani inapendelewa ku sauti yako kuweka chini wakati ambayo unaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu kile ndani yake inatakikana uwe na tadallul, unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na khushu', yani unajidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaonyesha wewe si lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na khushu' unyenyekevu lillah, unanyenyekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, istihbabu dua bijawami alkalam, inapendelewa dua ile ambayo inajumlishwa kwa neno moja, wa huwa alladhi yajma'u alkhaira alkathira fi kalimati qalilatin, huwa ndiyo kile ambayo inajumlisha khairi zote, dua ile ambayo inajumlisha khairi zote nyingi, khairi yote katika kalimat, kwa neno ambayo ni chache au ni kidogo. Atahdhiru, mfano ukasema Allahumma rabbana atina fi dunya hasana, dunia zote Mwenyezi Mungu utupe wema, wa fil akhirati hasana, na akhira zote utupe wema, wa qina adhaban nar. Yani umejumlisha khaira dunya wal akhirah zote kwa neno chache au neno kidogo. Atahdhiru min duai al-insan ala nafsihi au malihi au waladihi, kutahadhari sana binadamu kujiombea mwenyewe juu ya nafsi yake, kumlaani nafsi yake au mali yake au watoto wake. Unatahadhari sana, na tulipitia ile hadithi, huenda ukaombea watoto wako ukawalaani na mali yako au nafsi yako, kisha ikakupata hiyo laana, ukakuta wakati ya kujibu au kuitikiwa dua. Wujubu aljazmi fi dua wa adamu ta'liqihi bil mashi'ati, yani ni wajib kuwa na ilhah, kuwa na unyenyekevu katika ombi wakati unaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sana, na kukosekana katika kuweka mashia, usiifunge. Yani usiseme unipe kitu fulani ukitaka na usipotaka uache. Hali kama hiyo usiwe mwenye kuweka katika dua lako, lianna dhalika yushiru biadami ihtimamihi bilmatlubi, yani inaonyesha ya kwamba ukosefu wa kupatikana ihtimam au kumpa ihtimam kile ambayo unamuomba, ule ambayo unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa dha'fu al-iftikhari ila Allah, na udhaifu na unyonge Wa kuwa na iftikhar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujifakhari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ni mzuri utengeze talabu yako wakati unaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na umpe ihtimam, iwe umuhimu kwako hiyo dua ambayo unamwomba, na iwe muhimu kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.